Mtazamaji wa Mandai Online TV, leo kutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC, mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa kuwa Mtibwa ndio wenyeji, tunaweza kusema ni Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Manungu kule Turiani mkoani Morogoro, mahali ambapo Simba na Mtibwa Sugar wote watacheza dakika 90 kutafuta alama tatu za kwanza za mchezo wa kwanza kati yao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kutokana na mchezo huo, nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu peji mbalimbali za wachambuzi na wadau wa masuala ya mpira hapa nchini, na nikapita kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi na mtangazaji wa Clouds FM Shafii Dauda. Shafii bwana, na yeye pia ametoa maoni yake kuhusiana na mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kule Morogoro. Simba wakitafuta alama zao tatu za kwanza, huku Mtibwa Sugar nao wakitafuta alama tatu za kwanza katika mzunguko wa kwanza kwao kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-24. Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameandika, leo Ligi Kuu ya NBC inaendelea kwa mchezo mmoja, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba ambao utachezwa kwenye uwanja wa Manungu Turiani, Morogoro. Miaka kadhaa nyuma, Mtibwa Sugar ilikuwa miongoni mwa timu zilizotoa ushindani mkubwa kwenye ligi na kutengeneza daraja la miongoni mwa timu nne za juu kwenye msimamo: Simba, Yanga, Mtibwa na Tanzania Prison. Ujio wa Azam, Singida, Namungo, Geita zimeteka ufalme wao na sasa hivi Mtibwa Sugar imekuwa timu daraja la kati, kwamba inaweza kushuka daraja au kubaki ligi kuu, na msimu miwili nyuma imejinasua dakika za mwisho kabisa kushuka daraja. Zamani mechi zinazohusisha Mtibwa Sugar dhidi ya Simba au Yanga zilikuwa kubwa hadi kila mdau wa soka kutamani kujua nini kitatokea kwenye mechi hizo, kama ilivyo sasa hivi mechi ya Azam FC au Singida Fountain Gate dhidi ya Simba au Yanga. Msimu uliopita ambao Mtibwa ilikuwa ikijipapatua kubaki ligi kuu, ilikula chuma tatu pale pale Manungu, Mtibwa 0 Simba 3, na Beleke akaondoka na mpira. Inawezekana msimu huu Mtibwa Sugar ikawa na kitu kipya, ukizingatia misimu miwili au mitatu iliyopita wameona nini kilikuwa kinawatokea. Bila shaka msimu huu hawatahitaji hiyo presha ambayo imeishi kwa misimu kadhaa nyuma, lakini mabadiliko ya kocha pia yanaweza kuwa yanaleta kitu cha tofauti kwenye timu. Pamoja na kocha wao Habibu Kondo amekuwa akizisumbua Simba na Yanga akiwa na timu daraja ya kati, lakini pia hata Simba bado haijawa ile ambayo watu wengi walikuwa wanaitarajia. Bado kama Robertinho hajapata kikosi, anatumia wachezaji tofauti tofauti. Inawezekana katika kujitafuta huko ikawa nafuu kwa Mtibwa Sugar. Hayo ni maoni ya kwake Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye aliandika hivyo maoni yake kuhusiana na mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Simba katika dimba la Manungu kule Turiani kwa walimamiwa wa Morogoro. Nani ataibuka mshindi katika mchezo huo ambao wengi wanatamani kujua, hasa kila mmoja akitamani kuona timu hizo ni ipi inaanza na mguu wa heri katika kujitafutia alama tatu na kujiweka katika nafasi nzuri na kuiondoa presha kwao, maana msimu ndio kwanza umeanza. Kwa hiyo timu ambayo itaanza kwa matokeo mabaya huenda ikajitengenezea presha kubwa kutoka kwa mashabiki, na hii inakuwa ni Zaidi kwa upande wa Simba ambao wamejinasibu kwamba msimu huu wanatamani kuchukua vikombe vyote ambavyo wanashiriki katika michuano yote ya ndani, kama ambavyo walianza kwenye ngao ya jamii na sasa wanaanza kutupa karata yao ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, mchezo wao dhidi ya Mtibwa. Je, ni kweli Simba wataendelea kufanya vizuri ili kujikita katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na hatimaye malengo yao ya msimu mzima uweze kutimia? Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo leo ni asubuhi ya ligi kuu kati ya Simba na Mtibwa Sugar.